Kwa kweli naomba nitumie nafasi hii niwashukuru kila mmoja wenu kwa mchango ambao mmeutoa wa kusaidia bajeti yetu kuweza kupita. Asanteni sana. Mtendaji mkuu wa TANROADS, naomba nikupongeze pamoja na management yako. Ma regional manager wanafanya kazi nzuri kwa sababu wewe ndiye kiongozi wao, ukisaidiwa na management yako. Kwa kweli toka nimekuja, nilikuja kwenye hii wizara Agosti 30 mwaka jana, nilipowakuta na mahali mlipo, lazima niwapongeze. Kuna mabadiliko na naona spidi na mabadiliko katika utendaji wa kazi ndani ya TANROADS. Ningekuwa ninatoa zile nishani, kila regional manager angepata nishani leo kwa namna ambavyo mmetuvusha salama kwenye kipindi cha mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Hongereni sana sana, ninawashukuru kwa namna ambavyo kwa kweli mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Watanzania katika changamoto za mvua nyingi ambazo hatujawahi kuona, regional managers katika mikoa mmetuheshimisha sana, naomba niwashukuru tena. Na sisi kwa upande wetu tumekuwa tukisemea kwamba inapokuja kwenye swala la utendaji na namna ambavyo TANROADS imejiposition katika mikoa kupitia regional managers, sisi ni kuwezeshwa tu, lakini kwenye kazi hatuhitaji kufundishwa kazi. Hakika regional managers mmedhihirisha jambo hili. Lakini pia CRB, ERB, NCC na ICOT tuliwapa majukumu kwenye local content, namna ya kusaidia vijana na akina mama kwenye majenzi, na nikaelekeza utekelezaji wake tuone ukianza kwenye bajeti hii ambayo tumepitishiwa. Ningependa kabla ya Julai 1 tuwe tumeshakaa na kuona namna tutakavyotekeleza haya maeneo ambayo mtakuwa mmeyachambua na kuyadadavua. Lakini sambamba na hilo, timu ya local content inaongozwa na Dr. Matiko, mtendaji mkuu wa Baraza la Wajenzi, na nitumie nafasi hii niwapongeze tena kamati hii, mmefanya kazi nzuri sana, hongereni. Kwa hiyo muendelee kufanya fine tuning, lakini by mid June tuwe tumeshakaa tuone kazi ambayo mmeifanya na utekelezaji wa bajeti mpya ni maeneo yapi tunaenda kuyatekeleza, lakini tuweke na KPIs za kusimamia utekelezaji wa hayo maeneo, ili kipindi kama hiki mwakani wakati tunaenda bungeni tuweze kuonyesha kulikuwa kuna baseline hii na utekelezaji wake tuko hapa na data ziweze kuwepo. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajipanga. TBA tunawapongeza na sheria mpya ambayo tumehuisha, tunataka kuanza kuona sasa mkiitumia ili kuleta mageuzi makubwa ndani ya TBA. Lakini vile vile ni kuna wazo ambalo ninawapa, na pengine AQRB mnaweza mkakaa na TBA na wengine kwenye upande wa nyumba za watumishi za bei nafuu. Hivi architect hamwezi mkatusaidia TBA, kwa sababu ni taasisi ya umma, huko mikoani kwenye kujenga shule za walimu, AQRB na TBA mnaweza mkawa mna wakati mnaenda JV kibiashara, na huku upande wa public leg ya TBA tunaweka nidhamu ya watumishi kulipa pango kwa wakati, na yule ambaye halipi atupishe yule ambaye yuko tayari alipe. Na maelekezo hayo mtendaji mkuu endelea kuyasimamia bila woga wowote. Zile bilioni 10 ambazo bado ziko kwa wapangaji, ninapenda kuendelea kupata ripoti kwamba mpangaji huyu hakulipa, tumemuondoa, tumeweka mpangaji ambaye analipa, kwa sababu taasisi hizi tusingependa kuona zinaendelea kutegemea ruzuku Ya serikali na wakati zinaweza zikajiendesha zenyewe. TEMESA kuna mambo ambayo inabidi tukae na nyinyi upande wa vivuko, maelekezo ambayo tumewapa, namna ambavyo umejipanga utekelezaji wake. Upande wa magari, maelekezo ambayo tuliwapa, namna ambavyo mmejipanga utekelezaji wake. Lakini pia tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye TEMESA kujiendesha kibiashara, na maelekezo haya Mheshimiwa Rais alielekeza yawe yameshaanza kufikia Julai 1. Kwa wakati mkuu, kabla ya mid June tuwaite TEMESA tuweze kuona utekelezaji wa haya ambayo tuliwaelekeza, likiwemo hilo swala la kisheria la kuhuisha TEMESA iweze kujiendesha kibiashara.
Swala la integrity ni swala la muhimu sana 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 ili tuweze kufanikiwa. Spirit ya umoja iendelee KM. Nadhani umoja huu ndio umetutoa. Na Mheshimiwa Waziri, siri ambayo mimi wamenipa mawaziri na wabunge wanasema PR yako kwa wabunge ndio ambayo imetutoa katika hii budget. PR yako na wabunge ndio iliyotutoa. Kwa hiyo sisi tunakushukuru kama jemedari wetu na tunakuombea uendelee kutuongoza kwa staili hii. Tuna hakika tutafanya vizuri, na sisi wasaidizi wako tunakuahidi tutaendelea kukupa ushirikiano. I believe ushirikiano unauona, na sisi tutaendelea kukusupport, hatutakuangusha. Na kwa hiyo hiyo PR yako nadhani utakapozidi kuomba na kuomba na hasa kushawishi, hopefully sisi tutaendelea kufanya. Tunachotaka sisi ni kutengeneza miundombinu ambayo inakubalika kwa Watanzania wote.